Mama yenyu venye yuko, shikilia na mikono mbili. Hata mimi baba yangu alienda tukashikilia mama na mikono ngapi? Mbili. Mpende na yeye awapende. Kesho utatafuta kiti ya ubunge kama mimi, ama kesho utakuwa rubani. Samna hiyo. So mtu asiku, masomo ni kitu ya maana. Sasa nataka niongee kama mbunge na nitoe ajenda zangu, lakini sababu Mheshimiwa Mathias ako hapa, unajua ni bottom up, si unakubaliana na hiyo? Sasa kati ya Mheshimiwa Mathias na mimi, nani bottom up? Nisaidie kujibu, nani bottom up?
Wewe.
Si ni mimi? Sasa hata kama niko kwa chama ya usawa kwa wote, nitahakikisha ya kwamba pale bottom up, Ruto atakuja, nitakuja. Nipatie mic nikuombea, kupatia waziri, uende ufanye pale. Nikikuwa pale, nikuja kwa ofisi, tunang'ang'ana tulete maendeleo. Si namna hiyo? Lakini kabla tumalize, najua kazi yako ni oversight. Na ukisikia maneno unafaa wewe ni mdomo ya wananchi, si ndio? Kitu ya kwanza watu wa Munada wamesema KRA wanaumiza. Sasa ukiwa kama mjumbe, tafadhali angalia KRA, ongea na wao wasiumize wafanyabiashara wetu. Kitu ya pili,
Abakungu kubishana bari nabo hara
kuna wale watu ambao walianza kufanya barabara kuanzia 2019 mpaka saa hizi.
Barabara ba Mathias.
Tafadhali. Wengine wamesema hawana school fees na mwezi wa 7 itakuwa term 2.
Bamara hara
Tafadhali ng'ang'ana uangalie wale watu wapatiwe hata kama ni ya half of the money, walipe school fees. Wengine wamesema hawakupata bursary, si mimi nimesema, ni wao. Sasa nimeingia kwa kiti ya ubunge na waongelea kama mbunge. Hivyo venye ningeongea hata Uhuru angekuwa hapa. Kitu ingine ya mwisho, unajua mheshimiwa, mzazi akikuwa kwa nyumba, wale watoto wake anahakikisha wako sawa, wako sawa. Sasa na mimi kuna rafiki zangu pale nyuma wenye walisema nimenunuliwa. Unajua sikupenda kwao, ni kwa sababu wanataka wamalize wakuje pale wasalimie vizuri. Lakini niko na marafiki hapa ambao ni madereva. Chukua Probox moja, wanunulie wakimbie hapa. Badala ya kuomba 50, wao ndio watakuwa wanakusaidia kupatana hiyo 50.
Kabisa, kabisa. Namutebia.
Sasa naongea na wewe kama mkubwa wangu. Alafu kuna wengine hapa kama rafiki yangu mwenye anajua kunyoa sana. Hatuna the best mahali unaweza nyoa mabere. Saidia yeye, patia 100,000, anzisha pale saloni mzuri.
Kabisa, kabisa. Mwambie.
Kabla nirudi kuketi, mimi mwenye amesema nimenunuliwa, nataka nirekebishe mambo fulani. Wakati kazi ikitangazwa, wakati kazi inatangazwa, si watu wanapeleka karatasi? Ndio ukipeleka karatasi, si unaongoja interview? Hata mimi niliona kiti ya ubunge iko vacant, sababu imetangazwa iko vacant. Na nikasema sauti ya mtu atasema, "Mr. Speaker, sir, according to Standing Order 1 that states this, I want to speak on behalf of my people of Kuria West." Na niwaambie, this is what is ailing my people of Kuria West. Lakini kwa miaka 10, the last time nilisikia Mr. Speaker ni wakati rafiki yangu Machage alikufa. Kuwa mimi naenda nikuwe sauti yenyu pale bungeni. Kitu kingine, wale watu ambao ni wajane, watu ambao mimi nimesema naenda kutengeneza scholarship na nitahakikisha watu ambao wamesoma kama mimi kwa maskini, nitawapatia 25 kwa kila mtu. Na sitaangalia kama wewe umetoka familia gani, na tutafanya intogobare.
Eh.
Wakati tenda zitakuja, niko hapa na ndugu yangu Peter.
Baratete wa barakori gituri hara.
Najua hataingilia tenda yoyote. Mimi tenda zote nitapasi. Na baba Ruto.
Haya, hiyo ni yake. Unajua ni vizuri